Ng'ara CCM. Ndio hivyo mtazoea. Umeniona eh? Redio ndogo, mziki mnene. CCM oye! Nataka niwape ujumbe mdogo. Unajua ndugu zangu, ukimwona maskini anakula kuku ni mambo mawili. Aidha maskini anaumwa au kuku alikuwa mgonjwa. CCM oye! Ndugu zangu wa Tanzania, mimi naitwa Patrobas Katambi. Nilikuwa mwenyekiti wa baraza la vijana Chadema Taifa, mjumbe wa kamati kuu, mjumbe wa kamati ya maadili katika kile chama. Kwa hiyo kama ukizungumzia Chadema haiko huku, sisi ndio tulikuwa wana Chadema. Huu ni wakati wa maendeleo. Wakati nipo kwenye chama kile, tulikuwa tunakaa na tunapanga mikakati, na mikakati hiyo tulifikiri wakati huo inalenga kuendeleza Watanzania, lakini hawajaishia hapo. Wakati tunafanya mikakati hiyo, tukijadili jinsi ya kutafuta maendeleo kwa ajili ya Watanzania na nchi yetu, kumbe kuna wengine walikuwa wanawaza tofauti na yale tunayokaa kwenye vikao. Ya vikao yanawekwa kwenye kabati, yanaendelea ya kwao binafsi. Kamati kuu ikikaa, watu wawili watatu wanaenda wanakaa na wenyewe wanakuwa na nguvu kuliko kamati kuu, wanapanga ya kwao. Na nikizungumza kwenye mambo haya mnaweza ukafikiri utani, lakini hawawezi hata siku moja kutoka mbele na ukakanusha. Chama kile kiliwahi kupanga zaidi ya bilioni 1 ijenge ofisi ya chama, mpaka leo hawana ofisi ya chama. Alafu yuko kule, mpe pole. Hiyo tuseme ukweli, mpe nini? Kwa sababu kwenye utaratibu wa ile inayoitwa viti maalum, mimi nawathibitishe hapa, kwenye kile kikao ilibidi wajumbe wa kamati kuu waondolewe ili sasa waende watu wachache. Wakasema wanatengeneza kamati ndogo ya kamati kuu, ndio ikaanza kuchagua watu wa aina ile ambao leo ndio viongozi mnaona hawana maadili, wanatukana ovyo ovyo, tofauti sana na viongozi wa Chama cha Mapinduzi. Watanzania wanataka maendeleo, na katika kuzungumza hayo mmeweza kuona hii juzi wameanza kusema oh, Chama cha Mapinduzi kinaleta maendeleo ya vitu. Sisi tunataka maendeleo ya watu. Chama cha Mapinduzi kimefufua mashirika yetu yote ambayo yalikuwa yamekufa. Shirika la ndege limefufuliwa, halijafufuliwa? Zile ndege zinasafirisha Watanzania au magazeti ya Tanzania Daima? Sio maendeleo ya watu hayo? Hospitali nchi nzima zaidi ya 350 vituo vya afya vimejengwa. Uongo kweli? Piga makofi kwa Chama cha Mapinduzi. Katika zahanati hizo na hospitali zaidi ya 350 zilizojengwa kwa miaka 3 kwa nguvu ya mwenezi, wanaenda kulaza magari, wanalazwa watu. Wakienda kule wanatibiwa hapo, wanapona hawaponi? Sio maendeleo ya watu hayo? Sio maendeleo ya vitu hayo? Ukiwa kule hata akili lazima iwe tenge, sawa sawa. Piga makofi kwa Chama cha Mapinduzi. Lakini wakasema haitoshi, wameleta Stiegler's Gorge. Stiegler's Gorge, mradi wa umeme utatusaidia sisi, badala ya kulipa units hizi tunazozilipa kwa sasa. Hata nchi za Ulaya sasa hivi unit moja walau shilingi 3 hadi 7. Manake umeme ule ukitengenezwa tutauza nchi za nje, lakini pia gharama ya umeme itapungua kwetu sisi. Ina maana kwa mwezi unaweza ukalipia shilingi 1000 na ukatumia hata mashine zako. Hayo sio maendeleo ya watu? Wanataka maendeleo ya vitu, wanasema sio maendeleo ya watu. Ni kwa namna gani? Lakini kwenye eneo jingine ambalo pia tunaweza tukaona kwamba fedha nyingi zinatunzwa ni katika mradi wa Standard Gauge Railways. Maana yake kutoka Dar es Salaam mpaka Dodoma itakuwa masaa 3. Ndugu zangu, mnaweza mkaona masaa 3 badala yake ungeweza kutumia masaa 8 hadi 9 kutoka Dar es Salaam. Maana yake sasa ngisi, kamba, pweza watauzwa pale Dodoma, na hata katika watu wa Dodoma, Kigoma wanaweza wakapata. Na siku hizi wamemchukua bwana mmoja anaitwa Zitto Kabwe. Na mnamfahamu vizuri sana yule bwana. Mnamfahamu yule bwana? Yeye siasa zake huwa ni za porojo. Akiona ameshindwa hili, mwenezi Polepole alimjibu vizuri sana kuhusu ile swala la trilioni 1.5. Alipoona hesabu zimegoma akaibua jingine. Likashindikana akaibua juzi eti wao wameniteka, wanataka kuniua. Hivi wewe unajua serikali ikitaka kukuua wanahitaji hata kupiga kelele? Sio ujua huo. Kwa hiyo wanatafuta maneno na siasa nyepesi za kutaka kuwalaghai wa Tanzania. Ndugu zangu wa Tanzania, mimi niwaambie mambo makubwa ni matatu tu: umoja, maendeleo na kazi. Kupitia umoja.
Mfano, zipo nchi chache niwape mfano, na hizi zinawafadhili sana hao watu. Kuna wakati walisema wanataka waipe nchi fulani mgodi ili wao wapewe hela uchaguzi washinde, na waipe huo mgodi kwa bure ili mradi tu wao washike madaraka. Katika hayo mambo matatu niliyoyasema, angalia Ujerumani ambao wanafadhili hawa mabwana, wanachokifanya wao wenyewe wana chama kimoja cha CDU. Yule mama amerudi madarakani sasa hivi ni awamu ya 7, Mheshimiwa Mwenezi, nadhani atanisaisha. Mara ya 7 anarudi madarakani, chama kimoja ambacho ndio kinashinda, Angela Merkel ndio anaongoza. Ukienda China wako bilioni 1.3, chukua idadi ya Waafrika wote, nchi zote za Afrika, bilioni 1.3. Lakini huwezi kuona wanavutana na migogoro ya kisiasa na kelele hizi. Wenzetu badala ya kwenda kuongelea maendeleo bungeni wanapiga kelele. Tuwape pole. Semeni pole, tuwape pole. CCM oye!
Ni somo kwa watu wote, na vijana wenzangu mlioko hapa, kina mama, Dani ametupa somo kwamba katika maisha hutakiwi kukata tamaa. Simamia kile ambacho unakiamini, weka malengo ukiamini kwamba upo wakati wa Mungu.